Mimi naitwa Gibson Ole Misiyeki, mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi. Wananchi wakisema sionekani, ni kwa kweli napata ukakasi kwa sababu mimi nina familia Arusha. Shughuli zangu zote nazifanya Arusha. Mara zote bunge linapoisha, ikiisha tu siku ile, wakati mwingine siku ile ile ambayo bunge limeisha, ninalala Arusha siku hiyo. Kwa hiyo baada ya vikao vya bunge ninarudi Arusha. Nakaa Arusha mpaka tena vipindi vingine vya bunge vinapoanza, ndipo narudi bungeni. Kwa hiyo mimi nipo jimboni kwangu, lakini labda kikubwa ambacho wanaweza kawa wanasema ni kwamba hawanioni kwenye mikutano. Bwana Kusaga, nataka nikwambie changamoto ambazo zipo ambazo tunakabiliana nazo sisi kama wanasiasa katika maeneo yetu. Mojawapo ni mwamko wa wananchi. Kwa mfano wanasema hawanioni kwenye mikutano. Rafiki yangu, kuorganize mkutano wa wananchi huwa inatugharimu fedha nyingi sana. Na unakwenda na wakati mwingine na ugomvi ndani yake, kwa sababu unaitisha mkutano wa kukutana na wananchi kwenye kijiji. Kijiji kina watu 4,000 5,000. Ukipata wananchi 120 kwenye hicho kijiji, eti ndio mkutano umefurika. Lakini sasa kati yao unaweza kukuta kwamba kuna watu 30 au 40 ambao wao mikutano ndio hobi yao. Sasa yani kiasi kwamba mkutano usipofanyika wao wanaona kama vile hakuna maisha. Lakini nasema kwamba mimi kama niseme kwamba mtu ambaye nimejikita zaidi kwenye vitu, yani kwenye siasa ya vitu ambavyo ni tangible na sio vya maneno, huwa na sipendezwi sana unapokwenda unahangaika kufanya mkutano, unaacha kufanya pengine kutafuta hata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, unakwenda kwenye kijiji cha watu 4,000, unaenda kukutana na watu 80 kwenye kijiji. Alafu kwenye huo mkutano wa watu 80 wengi wao ni wakina mama, na wanaozungumza labda unaozungumza unapata fursa ya kuzungumza na wanaume watano tu, na watakueleza machangamoto ambazo pengine jana kwenye mkutano wa halmashauri tayari mheshimiwa diwani ameshaainisha na makabrasha unayo. Kwa sababu kwa ilivyo ni kwamba kila baada ya miezi mitatu tuna vikao vya taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye kata zetu, ambao madiwani wanawasilisha miradi inayoendelezwa inayotekelezwa kwenye maeneo yao, changamoto zilizopo na kwa ajili ya hatua zinazofuata. Kwa hiyo tayari tunaletewa taarifa hizi na wananchi, lakini na madiwani, lakini bado wananchi wao na haswa kwenye jimbo langu ambapo hata kama kuna kitu kinafanyika, kuna daraja linajengwa, pengine madarasa yanajengwa, barabara zinatengenezwa, zahanati, lakini wasipomuona mbunge wao ni kama vile hawataki hicho kinachofanyika. Wanachotaka wao ni kumuona mbunge. My friend, jimbo langu ni kubwa mno, lina kata 27, lina vijiji zaidi ya 70, vitongoji karibia 300. Ukienda kwenye kijiji kimoja unaweza kukuta kitongoji kuna karibia kilomita 3 kutoka kwenye kitongoji kimoja mpaka kingine. Sasa wanataka wafuate kwenye vitongoji. Sasa kuzungukia vitongoji vyote ina maana niwe na siku zaidi ya 300 ambazo bado 65 tu nimalize mwaka. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni mbunge wa kuzunguka kwenye vitongoji kila siku kukusanya nini? Kukusanya kero. Hivi nikikusanya pale kero 2000 na ninaweza kukusanya kutekeleza 100 tu kwenye hiyo, huoni kwamba mikutano yangu hiyo inakuwa kama vile haina tija? Kwa hiyo mimi kama mbunge ambaye niko oriented kimaendeleo zaidi na sio kisiasa, ninachotaka mimi ni kutekeleza, na nilikuwa na ilani yangu, vipaumbele vyangu nilikuwa navyo. Hivyo vipaumbele ndio ninavyofanyia kazi, na ninataka wananchi wangu wanijaji sio kwa idadi ya mikutano niliyofanya kule mitaani, lakini kwa idadi ya vitu ambavyo nitakuwa nimevifanya katika kipindi changu cha miaka 5. Kufanya urafiki wa wananchi kwa kuzunguka tu na kuongea nao na kupiga siasa na nini, ambayo ndicho ninachokipenda mimi kwa uchaji wangu wa kiimani, ninaona kama hivyo ni kuwadanganya, na sitakuwa tayari kudanganya, kwa sababu nawadanganya na Mungu pia anakuwa ananiona. Kwa hiyo mimi nitawatengenezea madarasa, nitawapelekea madarasa, nitatengeneza madaraja, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaboresha barabara zetu na miundombinu mingine kama umeme, na tutafanya hivyo. Alafu wakikatae waseme hata kama umefanya hatujakuona, hatukuchagui tena, I'll be fine. Mimi nitashukuru kwa Mungu kwamba nilipata fursa na nimefanya vitu ingawa sijafanya mikutano.